Ilikuwa ni ngumu kuweza kusema hata level ya mpira ambao walikuwa wanacheza na pengine level Simba anaocheza ilikuwa ni tofauti kwa
Ulitegemea pengine upinzani mkubwa kutoka kwao dhidi ya Simba?
Hapana.
Kwa nini?
Levels, madaraja ya Simba inaposhiriki na Kilimanjaro wanaposhiriki, upinzani wanaopata kila weekend kwenye mechi zao za ligi na Simba upinzani wanaopata ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatengeneza tabia. Kiweza kushindana na timu za daraja la chini kwa kiasi kikubwa unakuwa flat kwa kiwango kile kile. Ukishindana na timu za daraja la juu kwa kipindi kirefu unakuwa kwenye level ambayo inaelekeana na wale. Kwa hiyo mimi binafsi sikuona kama ni mechi ambayo ingekuwa na ushindani mkubwa, kwa sababu hata ukitazama ni Simba ambayo wachezaji zaidi ya 6 sio 7 wa kikosi cha kwanza kile ambacho kimezoeleka hawakuanza kwenye mechi hii. Ni mchezaji mmoja tu ambaye alianza, Abdulrazak Hamza peke yake. Wengine wote waliobaki wanaingia na kutoka kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kocha alihitaji kuona wachezaji wake wanakwenda kuenjoy, kucheza, kushinda na kila mtu kuwa na furaha kwa kutokana na mpinzani ambaye anacheza naye.
Sawa. Ayubu, tumeona leo kama ulivyoweza kuzungumza wachezaji wengi ni wapya, lakini tumeona Simba ambayo imetengeneza ushindi wa idadi kubwa zaidi ya magoli. Pengine tuseme hii ni Simba bora ambayo ina uwezo wa kupata mbadala wa wachezaji pindi ambapo wale ambao
Labda kwa level ya wapinzani ambao wamecheza nao, ilikuwa inatoa nafasi kwa kocha kubadilisha timu walau kwa asilimia 70, 80, kuona wanakwenda kucheza wachezaji wengine, kwa sababu riski ya wachezaji kushindwa kufanya vibaya ni ndogo sana kuliko ukikutana na mpinzani ambaye ni wa daraja lako ama anayekukaribia. Inawezekana wangecheza na timu ambayo ni ya ligi kuu ama daraja la kwanza, tusingeshuhudia mabadiliko ya wachezaji wengi, kungekuwa na mabadiliko ya wachezaji wachache. Lakini kwa timu ya chini kabisa, huenda kocha alihitaji kuona wachezaji wake wanakwenda kuwa fiti zaidi kwenye kimiili, kwa sababu wapo ambao hawajacheza muda mrefu, leo wamecheza na wameenjoy kubwa zaidi, wamepata matokeo mazuri.
tukiachana na wote ambao leo wamepata nafasi za kuscore katika mchezo leo ambao wachezaji wa Simba, tunamzungumzia Joshua Mutale kwa mara ya kwanza na yeye ametupia goli lake. Umeonaje kwanza kiwango chake kinaridhisha kusema Joshua Mutale arejee katika kikosi?
Nafikiri same player, same Mutale, hata kwenye mechi zingine amekuwa akicheza hivi hivi. Pengine labda ni majukumu ambayo alipatiwa zaidi leo hii, alikuwa anaonekana kucheza katikati zaidi, nyuma ya mshambuliaji wa mwisho, na ni katika hali ambayo amefanya vizuri kwa kiasi kikubwa na amefunga, pengine inaweza kumrudishia confidence ya yeye kuendelea kuperform kwa kiwango kikubwa. Lakini kwa kiwango ulikuwa unamwona ni mchezaji ambaye bado hajafika kwenye kile kiwango ambacho unaweza kusema Simba walitoa pesa yao kwenda kumsajili kutoka Power Dynamos ya Zambia. Labda majeraha ambayo aliyapata yalimrejesha nyuma kwa kiasi kikubwa, na pengine anahitaji muda zaidi kuweza kurejea kwenye kiwango chake.
Tumalize na ile mchezaji gani ambaye amekusurprise siku ya leo, ambao kutegemea pengine kuona kiwango chake kimekuwa bora?
Nafikiri Duchu David Kameta amemaliza mechi akiwa na assist 2, lakini ulikuwa unamuona kama fullback anafanya kazi nzuri sana, kwa sababu kwenye michezo rasmi ya Simba Duchu amecheza mechi yake ya kwanza msimu, hajacheza ligi kuu, hajacheza Champions League. Leo ndo mechi yake ya kwanza amecheza kwa kama chaguo nambari 3, unaweza kusema kwa upande wa kulia Kapombe, Kelvin Kijili, yeye anakuwa chaguo la 3. Amekwenda kufanya vizuri sana, ametoa assist 2 huku akionyesha kiwango kizuri na akamaliza mechi akiwa center back. Kwa hiyo pengine kocha ataweza kumfikiria labda kwa dakika chache chache za kwanza kucheza.
Shukrani.
Asante.
Mchambuzi, bado niko na maiki yangu hapo, nataka nisikie kutoka kwako. Umetazama mechi ya jana ya Yanga dhidi ya Coco, si ndio?
Jana sijatazama mechi.
Na leo tumeiona Simba ikirarua Kilimanjaro goli 6. Kwa namna ambavyo umeiangalia leo Simba kiufundi leo nataka unionyeshe, uniambie Simba leo ilikuwa imara kwa kiwango gani kwenye mchezo wa kiufundi, kisha matokeo yalivyokuwa.
Nafikiri kwanza ni kufuata basic ya kiuchezaji, namna ambavyo mnapaswa kufanya karibu kwenye kila mechi, kwa sababu kama ni mbinu tumeona wakicheza, yani haijalishi wanacheza na timu gani, lakini the way ambavyo wanavyofanya kwenye mechi zingine pia umekiona leo, namna ambavyo mafullback wanatoka kwenda mbele, kwa unamuona Valente, ulikuwa unamuona Duchu, kwa unamuona Mutale kwenye winga moja Awesu walikuwa wanaingia ndani. Kwa ni kitu kile kile ambacho kinafanyika pia kwenye michezo mingine, labda imekuwa tofauti kutokana na mpinzani ambaye wamecheza naye ni wa chini, anafanya makosa mengi na wao kutumia faida ya kuscore magoli ya kutosha. Asante sana.